Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Yes, bana ni exclusive interview. Najua unafahamu mjini kuna mambo mengi sana, kuna vipindi vingi sana vinaendelea hususan kwenye mitandao ya kijamii. Naomba nikwambie leo nimekutana na mama wa temacheche. Najua wengi wameshatema cheche zao, lakini pia tumeona mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii Pipytida naye ana kipindi chake, nikaona watu wanamzonga sana dada yetu, anasema kuwa amemuiga, lakini pia maneno ni mengi sana kwenye mitandao. Leo niko naye Pinky, kama ambavyo unaweza kumtazama, mashallah ni mzuri dada wa watu. Mambo. Wewe ni mzuri.
Wapi wakati naambia mimi ni mbaya? Poa, uko poa.
Wanakwambia ni mbaya?
Hey, sasa kumbe huoni? Mimi ni mbaya, nimepauka lotion yangu. Itakuwa simu hii ya mkopo.
Ah, ndio simu ya mkopo.
Sio simu za mkopo zinasumbua. Hey, tuende nalo.
Huo unajigadi vipi mtu akikwambia ni mbaya, unajisikiaje?
Mimi naamini katika watu na katika, yani mimi naamini katika mimi. Yani mimi nilivyoumbwa siwezi kubadilika. Umeelewa? Kwa Pinky ni Pinky. Niwe mbaya niwe mzuri lakini ni mimi, umeona eh? Kwa sijai kuumia. Yani sijai kuumia I say. Yes, yeah.
Kuna moja nimeona mtu anakuambia sijui shape yako mbaya, sijui na nini nini.
Alikuwa yuko sahihi kweli, mimi na shape mbaya. Na tumbo tu kubwa na maziwa tampo. Hata wewe si umeniona nilipokuwa natembea. Kwa hiyo haisumbui. Si ameniambia ukweli. Eh, ameniambia ukweli ya.
Hazikuumizi comment za hivyo?
Hapana, hajawahi kuniumiza, hajawahi kuniumiza. Kuna comments kweli iliniumiza, lakini kuna nyingine huwaga ni ngumu sana. Mimi ni mtu mmoja ambaye ni mgumu kuumia. Yaani mpaka niumie wewe umeniumiza kweli kweli. Yes.
Comment gani ambayo ilikuumiza?
Toka shetani, toka pepo, toka pepo. Yaani mtu ananikemea mimi like yeah, shit I say. Yaani niliumia sana. Yule dada yule alijua kuniumiza walai.
Okay. Kuna ile anakuambia sogea karibu nikwambie.
Yes, huyo ndo alioniumiza katika wote, yes.
Sawa, story ni nyingi kuhusiana na wewe, na kubwa zaidi ni kwamba wanasema wewe umemuiga Pipytida kipindi chake. Wewe sasa unakubaliana na hao ambao wanasema umemuiga Pipytida kipindi chake?
Sijui wao kwa mtazamo wao, na mimi ndo maana nasemaje? Kwa sababu Pipytida chake ni dukuduku, na Pipytida ukimvaa kitendo cha kumtaja yeye anakushusha. Na watu kwanza wanamuogopa Pipytida. Ni kama mimi ndo wananivaa kwa sababu wananionea. Kwa sababu kama kuiga sijaiga peke yangu. Kuna vipindi vya watu wengi huko hatuwezi kuwataja majina, lakini vinaonekana TikTok. Kwa nini wamenivaa? Kwa sababu wameshaona mimi sasa ni watu mimi ni mtu ambaye nawatukana na siwafanyi kitu. Yaani unajua kwa acha waseme wanachokisema bwana. Mimi siwezi kuongea chochote. Na nishasema toka muda bwana. Kama huyo ambaye nimemuiga amekaa kimya, na kuna baadhi za clip nimeona ukikitendo cha kunitaja tu cheche sijui dukuduku langu si kwa dada anamshusha. We ni nani ukaongee ikiwa hata Pipi hakujui ni shabiki mandazi? Kwa hiyo ni ushabiki mandazi. Yes, iko hivyo.
Pipi hajaongea chochote kuhusiana na kipindi chako.
Pipi hajaongea chochote, na ikitokea hata wewe ukipanda ukiniongelea na kushusha kama mvua iliyotoka ile, yes, iliyonyesha mwaka mzima.
Unadhani anakushusha ama anawashusha wale watu ambao wanakuongelea kwa sababu hataki akupe wewe credit ama hataki akupe, tunasemaje, akupe kiki na nini? Au unafikiria?
Hilo sijui sasa, lakini mimi ninachojua anawashusha. Na kama hataki kunipa kiki sawa, yuko sahihi pia. Unajua eh? Yes, lakini yani kuna namna, of course Pipi amekuwa kama mgongo, amenipandisha, japokuwa maybe yeye hataki au anataka. Kwa hiyo siwezi kumjadili kutokana na yeye hajasema chochote mpaka dakika hii, na nilimpa alternative nikamwambia kama hautaki kipindi chako hiki kipindi nifanye, maybe unahisi na kuiga utaniambia nitaacha. Kwa hiyo kama hajasema kitu chochote mimi sioni kama yeye ana shida, ila binadamu ambao wamemzunguka ndo wana shida, yani kipindi wana, kwa sababu Pipi hajaanza kuigwa leo, Pipi alikuwa anakatika. Mimi dada wa kwanza kumuona mtandaoni anakatika ni Pipi. Wadada kibao sasa hivi wanakatika. Ukiswipe hivyo wanakatika, wanakatika hadi siku moja akai kuongea, jamani sio kucheza uchi ndio kupata hela, mimi nimepata hivi sio nimepana, aliwahi kusema. Kwa kuigwa ni anaigwa mara nyingi, itakuwa labda kazoea kuiga, ila watu tu ndo zile shobo chokochoko na nini, wivu. Wengine ni wivu tu. Mwingine hata unijui mtu anakuambia ni wewe ni mbaya, sio umepauka, ni mimi nina rangi nzuri, situmii lotion ya bei, mimi rangi yangu ndo my this color, sina sugu. Mtu ananiambia mimi mbaya, utakuta ana sugu zimemjaa vidoti doti kama ana ugonjwa gani sijui. Kwa hiyo watu wanaongea ongea tu, wanalopoka, akili zao sio nzuri.
Kama ingetokea Pipi angesema umemuiga kipindi chake, kweli ungeacha?
Kuna ubinadamu, yes. Kuna binadamu na mimi sipendi kumkosea mtu. Mimi nina hofu sana ya Mungu katika maisha yangu. Kwa kuna namna ningefanya. Yes, kama nitaongea naye ningeongea. Yaani kuna namna ningefanya na nikamuelewa anachokitamani kufanya na mimi ningejaribu kufanya. Yes.
Kwa maana hii umeiga kipindi cha Pipi?
Siwezi kusema ndio wala hapana, kwa sababu kipindi changu mimi naweza kusema temacheche, watu waje kusema cheche kama watu wanavyoenda kusema dukuduku kwa Pipi, lakini watu wakuja kunitukana mimi. Kwa kitali na utofauti hapo. Kila mtu anayepanda anaitukana. Sasa nini? Kina maana sijamuiga Pipi. Yes.
Kwa tofauti wake ni kwamba kwa Pipi wanaenda wanasema yale yao ya moyoni. Wewe wanakuja wanakusema. Sasa umefungua kurasa, jamani njeni mniseme.
Kiufupi ni hivi, maybe nilitamani kumuiga Pipi, lakini imekuwa tofauti. Tamaa yangu imenigeuza, yani imekuwa tofauti. Kwa zinakuwa yes, mambo yanakuwa tofauti. Yes. Yani hivyo.
Ulichokitarajia si kitu ambacho kimetokea.
Yes, hivyo yani, yeah. Na hisi ndio maana hata yeye kaamua akae kimya. Kwa sababu kaona da huyu mbona kama vile tofauti, japokuwa watu cheche cheche, lakini nahisi hata yeye ataona ni tofauti, ndio maana hajaongea chochote mpaka sasa hivi. Na sio kwamba anaona. Sidhani kama mtu ambaye hajaona yupo. Kwa hiyo.
Na mama wakimwaga mboga wewe unamwaga ugali. Aliwasha.
Hamna, kuna muda vitu vinakera aisee. Na mtu ambaye mpaka inanifikia mtu una panic au unakasirika. Unaona kabisa mtu anaanza kutukana matusi makubwa ambayo anaweza kuniletea shida. Unaona? Serikali yetu iko macho. Sasa mtu kwa nini anakutukana matusi? Yaani nitukane mimi nilivyo. Nawaambia kila siku. Mimi nina matusi mengi sana kwenye mwili wangu. Mwenyewe najiona. Kuna muda mwenyewe nasema da, yani mimi matako yangu sio ya kwenye mani. Hadi yani kuna muda mimi mwenyewe najitukana. Kwa hiyo kunitukana mimi sio, lakini nitukane kutokana na mwili wangu. Usinitukane matusi makubwa ambayo yatazuru maadili ya serikali. Hivyo. Yeah.
Ni lipi kubwa ambalo mtu alikwambia likakuumiza sana, tukiachana na hilo la mtu kukemea toka pepo toka nini sio?
Ni mengi mtu anakuambia wewe libaya na nini. Hainiumizi hivyo, lakini kuna namna kwa mtu wako wa karibu anaumia. Kwa sababu juzi mamangu amenipigia simu. Mimi mamangu ananijua uchizi wangu. Mimi familia yangu haitaki, mimi dadangu akiniona hata sasa hivi nikimpigia simu, muone yuko hivi anaangalia. Akiniona nimetokea na swipe haraka haraka teka kuniona. Na mimi sijaanza juzi wala ya mambo haya ya mtandaoni, sijaanza juzi, nilianza kipindi kile tajiri, nimeanza na washikaji. Mimi washikaji wangu wote nilioanza nao washapanda. Yani hata nikikutajia yani wameshapanda. Kuna wengine walinikuta na wamenipita. Na ni mastaa, utakuwa unawajua. Kwa ina maana yani wakati ilikuwa bado au kuna namna wakati ni bado, lakini mimi mambo ya mitandao ni mtu ambaye napenda na familia yangu haipendi. Kwa kama familia yangu haipendi, maybe atajisikia mamangu atajisikia baya akisikia mtu anatukana wewe ni vibaya sijui nini na nini. Umeona mimi sijaolewa wala sijazaa. Lakini bado niko katika familia japokuwa nimejitegemea nimepanga. Kwa kuna namna mzazi anaweza akachukia. Kwa the way mzazi anavyokupigia unajisikia unavyozalishwa nini, iko ndo kinaniuma. Lakini sio mtu anitukane mimi. Yaani ukitukana mimi kama mimi hainiumi. Mpaka natamani nichukue simu ya mama nifute hiyo TikTok na Instagram ili asinione kabisa. Yes, kwa sababu dadangu hataki kuniona. Watu waliopo ni mama na dada. Mzee wangu alishafariki. Yes, kwa hiyo ninachotamani nifute TikTok kwa sababu mama utakuta tu yuko TikTok hata juzi kajiposti bahati mbaya. Kwa hiyo najikuta tu kaniona, ameniona. Watu wakisikiza matusi ndio kitu kinamuuma. Kwa hiyo anaponipigia simu kuniambia najisikia vibaya. Iko.
Na unafanya nini sasa kumsaidia mama asikutane na hizo comments na nini, ama umeshafika?
Nataka nichukue simu ya mama nifute TikTok na Instagram, ni delete delete kila kitu.
Sasa atakumind atasema huyu Pink.
Hawezi kunimind, ajui kwanza mamangu mimi ajui, hata kumchatia unaweza kumchatia. Kutuma hela anakwambia nitumie hela shika. Ajui hivyo vitu. Kwa hiyo hawezi kujua kama mimi nimefuta, yeye ataona tu kawaida.
Upo kwenye mahusiano?
Nimeachwa.
Sababu ya kuachwa?
Hivi songo ndo kama ile unalionaje?
Sasa mtu anakuachaje?
Ona kwaje proud demu wako anaambia ni mbaya una sura mbovu na nini. Mimi simlaumu mchumba wangu alioniacha. Ni ana haki ya kuniacha kwa kweli. So poa.
Basi alikuwa akupenda. Inawezekana mtu akakuacha kwa sababu ya maneno.
Maneno yanaweza kuwa mabaya au mazuri.
Sasa hawa wakuacha kwa sababu yeye ndo anajua uzuri wako.
Uzuri gani? Kuna, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna ile tabia mwanaume anakuwa proud na wewe, anaambia mshikaji wangu, bwana bibi wangu na nini? Kwa sababu bibi wangu tukiendaga club anakushika mkono na nini. Sasa yule mshikaji wake kaniona, anakufuata, temacheche. Unajua ile? Yeah, anakuwa kama anaona kama yani kama unazingua fulani, yani anaona kama unazingua, yani kuna muda ana cool. Kwa ni yake kuniacha mimi nataka nikasirikia nijibu message mwenyewe sijali wala nini. Hapo wenyewe poa, tutemacheche saa 2 usiku hapo sasa hivi bado nasuka.
Cheche saa ngapi?
Saa 2 usiku. Tap tap the screen shares live.
Okay. Sawa, kuna namna mitandao inaingiza pesa. Mfano nimeona juzi Whozu amepost ameingiza kama 700,000 hivi na ushare kwa kuingia kwa dakika kadhaa. Kuna namna wewe inakulipa hii TikTok muda ule ambao unaingia live muda wa kipindi chako?
Of course. Kwanza mimi TikTok inanilipaga sana tu.
Kwanza kwenye biashara zangu mara nyingi mimi labda na magifti na gift, mimi juzi niona kuna mtu amenigift na hela nyingi tu, lakini sijui jinsi ya kutoa. Yes, lakini namna mimi ninavyoona mitandao inanilipa maybe kwa ajili ya biashara zangu. Hamna kitu niliposti kisiuzike. Yes, kipindi nipo na yani mimi ni dalali kweli. Unajua kwa nini naitwa dalali? Mimi nilikuwa ni dalali kweli. Mimi yes. Kwa hiyo nilikuwa naposti nyumba na nini, unaona? Kilichokuja kunikera nikaacha udalali nikaingia huku nilipoingia. Wadada wa mjini, mtu anakuambia nataka nyumba yenye gari, yenye parking. Hapo gari hana, mnapanda mapikipiki. Unampeleka nyumba ya parking, parking moja. Hii gari moja haitoshi. Sasa wewe hata kama una mchumba wako na magari mawili, unajua sasa nimetoka napata hasira. Nikaona upuzi, bado nitakuja kutia makofi ya dada wa watu wanizingue. Nikaona niachane na hiyo kazi. Kwa hiyo sometimes mtu wadada wanazingua sana. Wadada, madalali wenzangu nawapa moyo, Mungu awabariki sana. Endelee na kazi hiyo hiyo, lakini mimi hiyo kazi nimeacha ndala. Sasa hivi naangalia namna nyingine ya kufanya. Kuna kazi nyingine nitaweka hapa kati hivyo, lakini mniunge mkono chochote ninachokileta. Yes, mimi najua kuna watu wanikubali na wengine wananikubali, umeona? Kuna wengine kama hivyo mnanitukana, wengine wanakuja mtani hivi. Kuna wengine pia wananitukana kwa kutafuta kiki. Kwa hiyo nawaelewa wote wanaonitukana. Mwingine ananitukana ili ya trend tu. Sijui unaelewa? Kwa sababu kwa demo amenitukana juzi. Si ili ya trend na mimi nikampa. Mimi naelewa hustle. Mimi ni mtu mmoja ambaye nimehustle sana. Mimi ni mtu ambaye napenda kutrend. Kwa hiyo kuna namna nimehustle hustle. Umeona? Kwa hiyo naelewa mtu ambaye yuko chini yangu anapenda. Wadada wengi wanapenda kutrend. Kuna mwingine anataka kutrend kwa ajili ya biashara zake na kuwa hivi kwa kufanya, mwingine anataka kutrend ili aonekane na wanaume apate hivi. Kwa wadada wengi wanapenda hivi. Kwa hiyo mimi nawaelewa. Kwa hiyo watu mnaonichamba, nichambeni, tukaneni, lakini marufuku kutukana matusi ambayo yataikasirisha serikali. Yes.
Nafasi yako ya kutema cheche na wewe, unatemea cheche kina nani?
Kutema cheche? He, hivi mimi nina cheche? Hapana bwana, sina. Labda kwa mashabiki zangu. Lakini sishawaambia. Tukaneni, enjoy leo saa 2, leo singi saa 12 jamani, kwa leo tu. Kesho bwana hii iwe yeke. Kwa leo singii live saa 12 saa 2, ila kuanzia kesho cheche ni saa 12. Tap tap the screen, share the live, kipindi mbele yako ni Tema Cheche.
Sawa, tupiga story nyingi sana. Lolote la kumalizia kwa ambao wanakutazama, naamini una mashabiki sasa. Kuna wale ambao of course kuna wanataka kupenda na kuna wale ambao kama unasema wanakuja kwa ajili ya kiki na vitu kama hivyo. Una lipi la kuambia?
Mungu awabariki, mimi nawahitaji. Mimi mtu ambaye ananipenda na asionipenda wote nawahitaji. Yes. Ukweli ni kwamba kuna sehemu mnanipeleka kwa siwezi kuwachukia. Sababu ukimpiga teke chula, yes, kwa karibu nawapenda wote. Wanaonichukia kama wewe unaonichukia unakosa bando, hebu nitafute. Sasa hivi kidogo nina change. Umeona napata udhamini, nasuka nywele za 150,000, sio mchezo.
Hizo nywele laki na nusu?
Hey, kwa Chido unamwambia Chido anamsikia Mungu. Sikiza.
Hizi laki na nusu.
Hey, ha? Wewe ni mwite?
Wewe hizi laki na nusu.
Tena sio laki na sitini. Hizi hapa.
Hizi laki na sitini.
Hizi hapa.
Jamani, tumemkuta saluni anatuambia hizi laki na sitini jamani. Sasa nyinyi watema cheche hebu mtuambie hizi kweli, hizi kweli ni nywele
Una kwa mtukane, hebu onesha hivyo wapate tusi lingine leo. Saa 2 jamani, tafuteni tusi.
Mashallah.
Umeona?
Mbona shepu unayo?
Sina, wewe usiwadanganye.
Shepu unayo bwana.
Hapana.
Shepu una.
Jamani nawapenda.